Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la waraka linapatikana waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Thesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya thamani ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zenu kwenu kwa ajili yenu, nanyi mkawa wafuasi wenu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutoka na ghadhabu itakayokuja. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapopita, na tuimbe haleluya. Haleluya.